Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wiki moja, habari za Dar es Salaam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah ametupa taufiki, tumeweza kukutana tena, japokuwa kuna neema ya mvua, ingawa kwa wengine pia imekuwa kidogo imezidi kidogo. Naomba Allah atie wepesi na awanusuru ndugu zetu ambao pia hali imekuwa ngumu sana kwa mvua hii. Na alhamdulillah kwa hali zingine tunakwenda vizuri alhamdulillah.
Naam, karibu sana Dokta katika siku nyingine tena kabisa, nikiamini kwamba wasikilizaji wetu wapo tayari kukusikiliza.
Asante sana, asante sana. Alhamdulillah, na kwanza ni watolee salamu ndugu zangu ambao wanasikiliza kipindi hiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh kwa niaba yao.
Naam. Katika vipindi vilivyotangulia tulizungumza, na bahati nzuri pia katika kipindi cha wiki iliyopita nadhani tulizungumzia masuala ya namna za tiba zetu na tukagusa baadhi ya pointi nyingi sana ambazo zilikuwa zikielezea ule umakini katika utabibu na kuepukana na dhana ambazo wakati mwingine zinaweza kupelekea yakafanyika matibabu tofauti na uhalisia, kwa maana kwamba mtu akawa anafanya tiba, anatibu kitu ambacho sicho ambacho kinachomsumbua mgonjwa kwa kudhania kwamba ndilo tatizo, na hasa kwa ile dhana yetu ya kwamba jini au uchawi ndio kitu pekee ambacho watu wengi wanaonekana watakuwa nacho.
Naam.
Yani asilimia kubwa tumemili hapo kwamba ni jini na uchawi tu, yani hakuna kitu kingine, ni jini uchawi, jini uchawi, jini uchawi, kiasi kwamba utawala huu wa shetani nao unapata nguvu kuonekana kwamba kumbe sisi tumewamudu na tunawashughulisha sana kiasi kwamba hawana cha kushughulikia katika maradhi yao isipokuwa kututaja sisi, na hili ndio lengo lao na makusudio yao.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Ama kweli lazima ufahamu kwamba adui unapokuwa unapiga kelele sana kwamba ni adui, ni adui, basi adui naye anafurahi kwamba la, kumbe nimempatia. Lakini kumbe ungejaribu kutafuta mbinu ya kuweza kumweka pembeni adui na kupambana na hali, ingefika mahali adui pia angejihisi kukata tamaa, kwa sababu anaona hatajwi wala hazingatiwi katika yale mambo yake aliyoyafanya. Ingesaidia sana pia kumkatisha tamaa mashaitani, hasa mashaitani wa kijini ambao pengine ndio tunawahofia sana. Mara nyingi pia nao hukata tamaa pale wanapoona kwamba hushughuliki. Achilia mbali hao, hata mashaitani ya kibinadamu. Inawezekana mtu akawa amekuudhi au amekufanyia jambo, alafu akitaraji utapiga zile kelele na nini ili afurahi kwamba aone kwamba amekushika mahala ndipo, lakini anakuta unaendelea na maisha yako, lile jambo unajifanya kama hukupata kitu, na mwisho wa siku unapata ufumbuzi, tatizo linaondoka. Unaonaje hali yake inavyokuwa? Anajihisi unyonge na kujihisi kukata tamaa. Utakuta mwingine anajaribu kukuuliza, kwani unajisikiaje? Kwani unaonaje? Kumbe anataka kuangalia, je, kile alichofanya kimefanya kazi sawa sawa. Lakini kama utakuwa umegundua kwamba huenda tatizo hili litakuwa linatokana na fulani au na huyu, basi ukajaribu kupuuza na ukamwachia Allah ili awe ni msaidizi wako katika kulisimamia jambo lako hili, linakuwa ni jambo bora zaidi na lenye manufaa zaidi. Leo nitazungumzia kidogo katika swala la jini ashki, jini ashki au jini mahaba. Ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana. Watu wengi wamekuwa wakilalamikia hili kwamba hata ndoa zetu sasa zinauliwa na jini ashki au jini mahaba au jinu zani au jini mzinifu. Na watu wengi wamekuwa wakikata tamaa kwamba, na wengine wakwambia kabisa, huyo jini huyo akishaingia hatoki huyo. Huyo hatoki tena huyo. Kwa hiyo maradhi hayo hayaondoki hayo. Lakini ndugu zangu, katika kitu ambacho mimi nataka pia nikurejeshe nyuma, sura ni ile ile. Kuna wakati mwingine shetani anafurahi sana kukuona wewe unadhania ni yeye, Ili upoteze muda. Lakini ukweli kuna, hatukatai, kuna ukweli kwamba kuna wakati kuna huyu sheitani anaitwa jini ashki au jini mahaba ambaye anaweza akazisumbua ndoa za watu, akazisumbua mahusiano ya kindoa, lakini ni mara chache kuliko vile inavyoelezwa. Sehemu kubwa ya athari za ndoa inatokana na athari za kiafya ambazo watu wanakuwa nazo, na wakati mwingine zile athari zinapokuwa zimezidi zikatengeneza, kwa sababu kuna mfumo wa hormones ambao unafanya kazi ndani ya mwili wako. Kuna hormones au kuna zile vichocheo vya mwili wako ambavyo vinakusababisha wewe uweze kushiriki katika ndoa yako sawasawa, wewe na mkeo au wewe na mumeo. Sasa kuna wakati vinaathirika, au wakati mwingine kama havikuathirika vichocheo, kwa maana ya kwamba ule mfumo wa kuweza kusababisha wewe uweze kushiriki katika ndoa yako, mke na mume au mume na mke, basi inawezekana kikawa imeathirika akili yako, yani utendaji wa ubongo wako katika kuweza kuconcentrate katika mambo, yani kudhibiti yale mambo ambayo yaliyoko mbele yako, kutengeneza hisia kutokana na matukio. Kuna baadhi ya watu wameathirika ubongo wao kukashindwa kudhibiti hisia zao kutokana na matukio, yani hawezi kuidhibiti furaha kisha akafurahi, wala hawezi kuidhibiti huzuni kisha akahuzunika. Anakuwa ni mtu ambaye yupo katika hali ambayo haifahamiki, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeshayasumbua maisha yake, vimesumbua ubongo wake kiasi kwamba anashindwa sasa kumiliki namna ya kuweza kuyasimamia matukio ambayo yako mbele yake. Kwa hiyo ikitokea hali kama hii, mtu huyu anaweza akajikuta anapoteza uwezo wa kimahusiano yeye pamoja na watu wengine. Anaweza kakaa na watu, watu wakafurahi wakacheka, yeye akawa yupo tu, hacheki wala hafurahi, yeye yupo tu, mpaka watu wanastaajabu, kwani huyu ana matatizo gani? Mbona si watu wote wanafurahi, watu yeye yupo tu. Ni kwamba huyu mtu inawezekana wala sio kwamba anaringa, maanake wengine anakimbilia hapo, pengine anaringa, pengine anajiona. Hapana, inawezekana mtu huyu ana tatizo la kisaikolojia kwamba zile sensa zake za kuweza kuhisi kwamba hapa kuna cha kufurahisha, hapa kuna cha kuhuzunisha, hapa nini, zimeathirika. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa katika hali ambayo anashiriki na nyinyi kwa sababu amekaa tu pale, lakini akili yake haipo kabisa. Kwa hiyo huyu akifika katika sala la mahusiano, pengine yeye na ndoa yake, akafika ndani yeye na mkewe na nini au na mumewe, hali ile itakwenda kufanya kazi katika mazingira yale ya nyumba yake, kiasi kwamba atajikuta kwamba hana anachokiweza pale. Sio anakiwezi kwa sababu pengine mfumo wake wa uzazi haupo, pengine haufanyi kazi, pengine umeathirika. La, hawezi kufanya hivyo kwa sababu ubongo wake umeathirika, ubongo wake uko bize na yale ambayo tayari ameshaushughulisha. Kuna mwingine unakuta kwamba amepata aina fulani ya jununi, ni aina ya wenda wazimu mtu anaweza akawa nayo, ambao unamsababisha asiweze kumiliki na kudhibiti hali ambazo zinazotokea katika zinazotokea mbele ya macho yake au kupitia masikio yake. Yani anachosikia hakileti athari kama jinsi kinavyosikika, tofauti na wengine ambao hawakupata ile athari alionayo, na anachokiona hakileti matokeo sahihi katika kupeleka katika ubongo wake kama wengine ambavyo wangeona wangehisi, kwa sababu ya mambo yaliyomzunguka. Inawezekana ana migogoro katika nyumba, ana migogoro ya familia, ana migogoro, kuna watu wana migogoro katika wao, mke na mume hawapo sawa. Matokeo yake mtu akwambia, mimi bwana sihisi chochote, mimi bwana sina hisia, mimi. Lakini ukiangalia background yake ni kwamba nyumba haina amani, mazingira yamekuwa ni magumu. Sasa huyu anapokuwa kwamba vile ile mifumo yake ya uzazi ni mizima, yani iko inafanya kazi kama kawaida, lakini ubongo ndio ulioshindwa kuchukua taarifa zilizopo mbele yake na kupeleka katika sehemu, katika sensa zinazohusika, ili ilete taarifa itakayosaidia huyu mtu kuweza kukabiliana na lile analolikusudia, kwa maana mahusiano ya mume na mke. Kwa maanake anajikuta kwamba hata akiona anaona ni kawaida tu, mwili unaendelea kuwa una mahitaji, lakini taarifa hazifiki. Yani anaona lakini taarifa hazifiki katika ubongo.
Anaona, lakini taarifa hazitafsiriwi sawasawa katika ubongo wake. Matokeo yake anakuwa hahisi chochote. Sasa huyu akikaa baadaye, akikaa kitulia, mwili ukiwa umetulia, akawa zile stress pengine kuna muda fulani zinapumzika, hazifanyi kazi ndani ya mwili, anajikuta sasa anahisi mwili kama unahitajio. Sasa mwili unahitajio kipindi ambacho yeye hayupo pale katika eneo lile ambalo angeweza kutekeleza hitajio lake. Jambo hili linasababisha hii taarifa ya kwamba mwili unahitaji inaweza ikahamia katika usingizi wake, kwa maana mtu akalala katika usingizi, na kwa sababu tayari ana mahitaji katika mwili wake, Mwenyezi Mungu anatengeneza mfumo katika mwili wake, anajikuta kwamba anaona kile alichokishindwa kukifanya wakati yupo pamoja na mke wake au na mumewe kinafanyika ndani ya usingizi wake, kwa sababu pale stresi hazifanyi kazi, amelala. Kwa hiyo akili sasa ambayo ipo huru kipindi kile, akili iko huru kipindi kile, haihusiani na hizi stress ambazo ulikuwa nazo wakati uko macho. Ina maana pale sasa mwili unatekelezewa lile ambalo ilikuwa litekelezwa wakati uko macho. Ndio ulikuta mtu anaota kwamba anashiriki katika tendo la ndoa, yuko ndani ya usingizi, anahisi zile performance zake ziko sawa, kila kitu kiko sawa, lakini wakati alivyokuwa macho alikuwa hawezi kufanya chochote. Ni kwa sababu kwamba mfumo ule akiwa macho, ubongo wake ambao ulitakiwa concentrate na kuweza kupokea taarifa hauko sawa, lakini akilala, maana yake yale mambo yote hayapo katika ule ubongo wake. Ubongo sasa unatafsiri na unachukua kile ambacho kipo ndani ya mwili, yani mwili unahitaji nini, kinatafsiriwa ndani ya usingizi wake. Ndio unakuta mtu sasa ndani ya usingizi anapata yale utendaji uliokuwa sawasawa na kila kitu sawasawa. Sasa mtu akiamka katika hali hii anasema jini mahaba yule. Sio jini mahaba, sio jini mahaba, ni hali ya mwili wenyewe umejitengenezea, au Mwenyezi Mungu amejalia kutengenezeka hiyo hali, lakini sio jini mahaba. Na inawezekana sheitani akaleta hilo jambo kwamba ukahisi kama sheitani na nini na kupanda, na wakati mwingine wanafanya, lakini katika kitu ambacho pia kinawezekana kwamba sheitani anaweza akaitumia fursa kwamba inawezekana wewe katika hali ya kawaida huwezi kushiriki kwa sababu kama hizo, mfano akaja usingizini akapata urahisi, kwa sababu ni kipindi ambacho wewe mahitaji ya mwili kweli yapo, lakini hukuweza kuperform katika kipindi uko macho. Kwa hiyo akatumia ile fursa kipindi uko usingizini. Huu sio ugonjwa, isipokuwa ni athari, yani ile hali ya kushindwa katika ndoa si ugonjwa, ila ugonjwa upo katika swala ya utendaji wa akili yako, kwamba saikolojia ya akili yako haiko sawa, na ndio maana unaweza ukajikuta kwamba hali ingekuwa ugonjwa wako uko katika utendaji, basi hata usingizini kisingefanyika kitu. Lakini kwa sababu uko ni mzima wa afya, ndio maana usingizini hali zinafanikiwa, kwa sababu mwili wako ni mzima. Na ndio maana ukiamka unakuta yale ambayo ungeyafanya ndani ya ndoa yako usingizini, katika hali ya live unajikuta umeyafanya usingizini, na ukiamka unakuta maharibiko yamefanyika. Ina maana yale maharibiko yanaonyesha mwili ni mzima, kwa sababu yale hayakutoka kwa jini, yametoka kwenye mwili wako wewe. Kama ingekuwa mwili wako ni mbovu, hautoi kitu, kisingetoka kitu hata usingizini. Kwa hiyo kimetoka kwa sababu kinatoka ndani ya mwili, kwa maana mwili ni mzima. Niwape mfano kipindi ambacho masahaba walipokuwa, kama sijasahau ilikuwa ni katika vita ya Hunaini, kama sijasahau ilikuwa ni vita ya Hunaini. Masahaba walidumu muda mrefu katika lile eneo la kushughulika na masuala ya vita. Na ikafika kipindi baadhi yao hali yao kidogo katika masuala haya ya kimahusiano kidogo inaonekana ni binadamu na maumbile yao yanaruhusu kuhisi kwamba anahitaji nini. Kwa hiyo Allah alichokifanya kwao, sasa utaniambia na hii ni shetani. Allah alichokifanya kwao, wale watu usingizini wakaharibikiwa, kwa maana kwamba wakapata ile hali ya kuona kwamba wako katika jimai. Angalia katika Surat Al-Anfal. Kwa hiyo ilipotokea hali ile, Mwenyezi Mungu akaleta mvua Maana yake ndio ilikuwa sasa wakiamka pale waanze kutafuta nini, wakatayamam, maana yake maji hakuna pale, ni jangwa, ni jangwani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaleta mvua, na Allah akalitaja hili ndani ya Qur'ani katika surati Al-Anfali kwamba hawa walipo Mwenyezi Mungu akawafanyia wepesi, wakayaona yale walioyaona usingizini, kisha Mwenyezi Mungu akawanyeshea elezea mvua, liyutahhirahum, ili awataharishe, yakatumika maji yale kuwataharisha. Hapa kinachotufundisha ni kwamba kitendo cha mtu kuwa amedumu katika hali ile, hakuweza kukutana na ahli yake na mkewe au na mume, kinaweza kikachochea kutengenezeka hali ambayo mtu anaweza akajikuta kwamba anaweza kushiriki jambo lile lile kupitia ndani ya usingizi wake, hata kama hakuna hizo habari za sheitani wa kijini wala wa namna gani, inaweza ikatokea, kwa sababu kigezo ni hawa masahaba. Kwa maana kama masahaba walifanya hivyo, ina maana kwamba hakukuwa na sheitani pale, hakukuwa na jini pale, ni Allah mwenyewe baada ya kuona unyonge na uzito waliofanya na wako katika jambo zito la kupigana kwa ajili ya dini ya Allah, Allah aliwafanyia wepesi na hili jambo likatokea kwao, kisha akawanyeshelezea mvua ili kuweza kupata tahara, kuonyesha jambo hili halina mahusiano kabisa na sheitani. Na kama sura ile pale ingekuwa ni lugha za kwetu, tungesema wale wamepata jini mahaba ndio maana wakawa vile, lakini Allah anatoa dalili kwa kuirishusha aya ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba hakuna jini wala shetani aliyeshirika katika jambo ile, isipokuwa ni Allah mwenyewe aliwafanyia wepesi. Na wako watu kwa sababu ya kudumu kwao katika imani na takwa, wakawa wameishi katika maisha haya ya kuwa hawajafika kipindi cha kuweza, Allah anawawezesha kuishi maisha yale, na wakati mwingine wakapata wepesi huu, anaamka asubuhi kaharibikiwa, hana maana kwamba ana jini, isipokuwa Allah amemfanyia wepesi ili afya yake iendelee kubaki akiwa salama. Sasa tunachanganya wakati mwingine kila jambo tukasema ni jini, kila kitu tukasema ni jini. Matokeo yake kuna watu wanakuja kuathirika, ni kwamba mtu anadumu. Hebu kabla hujasema ni jini, hebu jitathmini kwanza. Wewe unakaa huna mke kwa muda mrefu, au huna mume, au unakaa na mkeo lakini hushiriki chochote, au unawezekana mnakaa wewe, kuna watu kazi zao wanavyozifanya, yuko bize kupita kiasi, yuko bize kupita kiasi, kiasi kwamba ikifika kipindi kile ambacho sasa anatakiwa ashiriki na mkewe, anajikuta kwamba akili haina uwezo wa kudhibiti kwamba sasa niko katika jambo gani, imechoka taabani, kiasi kwamba anachoona cha thamani kwake muda ule ni usingizi. Sasa utasema amekuwa na usingizi mzito kwa sababu ana jini. Hapana, kwa sababu kachoka, ubongo umechoka, amefanya kazi kutwa nzima hakupata mapumziko. Sasa hivi akili inatafsiri kwamba ubongo umechoka, alale apumzike. Lakini wakati huo mke naye yupo anasema hapana, we ni mume wangu, lazima ifikie mahala kwamba nione thamani ya kwamba we ni mume wangu. Sasa wakati mume anataka kuiona thamani kwamba we ni mumewe, wakati huo huo ubongo umechoka, hauwezi kushiriki. Kwa hiyo inajikuta kwamba wanafika mahali sasa, mi bwana, ikifika mambo haya bwana siwezi, kwa sababu najua bwana inawezekana na shetani, inawezekana na jini mimi. Lakini ukweli unakuta si jini. Hatusemi kwamba hao majini hawapo, hatusemi jini mahaba hakuna. Jini mahaba au jini ashki au jini zani yupo na wanafanya, lakini sehemu kubwa tunasingizia anakuwa si jini. Sehemu kubwa inakuwa ni lile lifestyle uliokuwa nayo. Inawezekana uko bize kutwa nzima kiasi kwamba huwezi kushiriki kwa sababu ubongo hauruhusu. Kuna watu ambao wao kazi yao ni kuangalia mapornography, picha za mahusiano za katika mitandao, katika nini, mpaka akili inakuwa sasa imeathirika kiasi kwamba akija katika uhalisia ubongo hauwezi kuconcentrate, hauwezi kushughulika na hili kwa sababu umeshaathiriwa na ile hali ya kuangalia haya matukio. Sasa jambo lile linaweza kusababisha pia ukashindwa kuingia katika ndoa, na ikifika hatua hiyo usingizini unaota kwa sababu mwili mahitaji yapo, yani yale maprotini yamejaa humo ndani, yanataka kitu cha kutoa. Sasa hayawezi kutoka kwa sababu akili yako haiwezi kukompea, yani haiwezi kulinganisha baina ya inachokiona na kinachohitajika ndani ya mwili. Kwa Kwa sababu unachoona kishazoeleka ndani ya macho, ubongo unashindwa kutengeneza picha ya kuweza kusaidia ili uweze kufikia katika lengo. Kwa hiyo mwili unabakia una mahitaji wenyewe mwili, lakini vitendea kazi vilivyotakiwa vilete msaada mpaka hisia zipatikane uingie, havina uwezo, vimeathiriwa na wewe kuangalia mapornography, kuangalia mapicha ya watu wanashiriki katika mambo haya ya ovyo. Sasa hili nalo linaweza likawa tatizo jingine. Tatizo jingine ni mahusiano mabaya, kwamba watu kila wakati ni manunguniko, kugombana, kutohusiana vizuri, malugha mabaya, kila mtu anamshutumu mwenzake vibaya, kosa dogo linakuwa kubwa. Matokeo yake hata ikifika kile kipindi ambacho sasa tunatakiwa akili zetu zishiriki pamoja na kuweza kusaidiana kwamba kushiriki katika jambo hili, akili zimejaa chuki, zimejaa mafarakano. Kwa hiyo uwezo wa kuifanya akili iingie katika kushawishika kuingia katika jambo hili unakuwa haupo, kwa sababu huyu unayekusudia kushiriki naye ni tayari mna uadui. Ni mkeo lakini umemfanya ni adui yako, hampatani. Ni mume lakini hampatani, kutwa ni magomvi. Akidai mke akidai pesa ya kununua mboga basi, au pengine akanunua unga, basi hapo ndio ugomvi unapoanzia. Kwa hiyo ikifika kipindi cha ndoa hakitofanyika kitu, kwa sababu hawa watu tayari wanaishi katika sura ya uadui. Mwili bado, narejea pale, mwili bado ni mzima, mahitaji ya mwili yako pale pale. Ukilala usingizini, taasira zinakuja za usingizini, unashiriki jambo lile lile ndani ya usingizi, tena unalifanya vizuri ndani ya usingizi. Ukiwa macho huwezi kufanya, kwa sababu unaikusudia kufanya naye ni yule ambaye sasa ni adui yako, ni mkeo, lakini mnapigana magumi, mnatukanana, hamfahamiani. Vipi akili itarelaksi itamani kuingia pale mahala ambapo nyinyi hakuna maelewano? Kwa hiyo unajikuta kwamba tunaishi maisha ambayo yanatengeneza mazingira haya, ama sheitani anaweza kupata nafasi kweli akaingia ndani ya usingizi wetu, lakini wakati mwingine inategemea na maisha yako yalivyo. Mwingine ni katika takwa yake, Allah anaweza kumfanyia wepesi, kumletea taasira ile ili kumpunguzia uzito na maisha yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo sisemi hakuna jini mahaba, lakini nasema sehemu kubwa ya hao wanaosema na jini mahaba si kweli. Sehemu kubwa inakuwa wameathiriwa na mifumo ya maisha. Kitu kingine ni kuathirika kwa afya, kwamba afya zetu wakati mwingine zinakuwa zimeathirika, kwa maana kwamba hatuna virutubisho tunavyovitumia vya kututosheleza kuweza kuwa na afya ya kushiriki katika ndoa zetu. Tunakula vitu ambavyo vinabomoa miili yetu. Tunakula vitu maplastiki, maamini yale ma artificial ndio tunayokula, ndio maisha yetu. Tunakula kila sembe ni sembe, halina chochote, ni maunga tu ambayo hayataki kufika mwilini, hayaongezi chochote. Ukila wali unakula wali wa maabara, hauna chochote. Ukila kila unachokula wewe hakikuongezei chochote ndani ya mwili. Matokeo yake nafika mahali wewe unakuwa ni dude tu, hauna chochote, unakuwa kama ile mikuku ya mdoli, mikuku ile ya nani ya kisasa. Kwa maana unakuwa ni mtu ambaye huna uwezo wa kuperform katika jambo lile, kwa sababu mifumo yetu ya maisha, vyakula tunavyovila vimechangia kwa kiasi kikubwa sana kuathiri mifumo yetu. Sasa na hawa wa design hii, hata akiota usingizini anaweza akaota, akiamka asubuhi pia, nimeota lakini hata nilivyoamka hata kijatoka chochote, lakini nimetoka tu hivi, hamna kitu. Kwa ina maana kwamba huyu mtu hata usingizini pia hana kitu. Ule mwili unahisi kama pate kitu, ndio usingizini pengine anaota vile, lakini cha kutoka ili kutokana na ile kazi iliyofanyika usingizini hakipo. Kwa hiyo anatoka yuko vile vile tu. Unaona? Kwa hiyo akiwa macho hamna kitu, akiwa usingizini hamna kitu. Wako watu wengine wako hivyo. Sasa huyu ina maana kwamba pia inawezekana mifumo na lishe ambazo tunatakiwa tuzitumie haziko sawa. Blood cycle. Kuna wakati mwingine Ile erection kwa upande wa wanaume, yani kuweza kukaa sawasawa akashiriki tendo la ndoa kunakuwa dhaifu kwa sababu ya mizunguko ya damu. Damu yake haina mzunguko mzuri, hana presha nzuri katika via vya uzazi ambayo inaweza ikasababisha kuweza kushiriki. Huu ni ugonjwa, hili ni tatizo. Kwa hiyo pia linahitaji matibabu. Na ndio maana kwamba tunasema kwamba tusimsingizie jini ashki au jini mahaba kila kitu. Kuna wakati mwingine ni afya zetu zimeharibika kutokana na namna tunavyokula, namna tunavyokunywa, namna tunavyoishi. Hii imeathiri mifumo yetu. Uote jini usingizini, wote unafanya wewe, ota utakavyoota, lakini sio jini mahaba. Mimi nakuhakikishia hivyo. Ota utakavyoota, ota mpaka si warembo anakuja usingizini, lakini hapo vote itakavyo, huyo si jini mahaba, isipokuwa ni mifumo yako imekuwa mibovu, na ndio maana unashindwa kushiriki. Taasira zinapita katika usingizi. Mwili ndivyo ulivyoumbwa, unatengeneza hali usingizini, unakupunguzia ule uzito ndani ya usingizi.
Dr. Abu Awadh, mtu anaweza kujenga taswira. Ina maana Dr. Abu Awadh anataka kutuambia kwamba hawa viumbe hawapo?
Mimi nimesema wapo na nimesema inawezekana, na sio inawezekana hivi hivi, inawezekana mpaka live. Yaani kuna watu wale wanaoitwa jini mahaba, kuna wengine wanakuja live. Nyie hamumuoni yuko pale anazungumza naye. Wapo. Na wengine wameoa kabisa hao majini. Wapo. Yaani nasema hilo lipo. Isipokuwa nasema wengi wanasingizia. Na wanasingizia kwa sababu ndio wanavyoenda. Hata akienda kwa matabibu wengi wanaombea jini mahaba huyo. Jini mahaba huyo. Unaota unaingilia usingizini, jini mahaba huyo. Sasa imekuwa kila kitu jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba. Lakini ukweli jini mahaba yupo, lakini sehemu kubwa tuangalie na ile lifestyle. Yaani kabla hujakubali ni jini mahaba au si jini mahaba, kwanza angalia style yako ya maisha ikoje. Mahusiano yako yakoje? Yanashawishi wewe kuweza kuishi na mke? Hebu angalia kwanza yale mahusiano kabla hujamsingizia jini mahaba. Mahusiano yako wewe yakoje? Ile maisha, hizi bize za kutwa nzima usiku umechoka hujiwezi, unazo huna? Kama unazo, sio jini mahaba huyo, ni hizo uchovu huo ndio unakusababisha hivyo. Kuna mtu mwingine akikaa tu anachoka tu, ni ugonjwa. Anachoka. Sasa kishachoka, unajua masuala haya anataka mwili urelax, ujisikie huru kidogo, ndio mambo mengine yanaenda vizuri. Sasa ukiwa unachoka tu taabani, alafu unasema nini? Unaweza kufanya nini?
Hakuna.
Taabani ushachoka, wewe muda wote mwili umechoka tu. Wewe maana yake unahitaji tiba, huu uchovu huu kwanza uondoke ili mambo yakae sawa, alafu sasa uangalie, je, utakuwa na performance nzuri au hutakuwa nayo? Ondosha huo uchovu ndani ya mwili, ndio unaokudhuru. Sio jini mahaba. Ondosha huu uchovu. Una nini? Una sukari? Kama una sukari, tibu sukari. Mzunguko wa damu yako ni mbaya, ndio maana unachoka hivyo, basi rekebisha hilo tatizo. Ulaji pengine virutubisho ndani ya mwili vimekuwa vichache, ndio maana mwili unakuwa muda wote unachoka, muda wote umechoka tu, hujafanya kazi umechoka tu. Hivyo ndio vinavyokudhuru wewe, huwezi kushiriki. Sio jini. Sio jini, ni wewe mwili wako umechoka, huwezi kushiriki chochote kwa sababu mwili umechoka. Ili ushiriki jambo hili, akili inatakiwa irelaksi. Akili inatakiwa iwe huru. Uwe na uhuru wa kuweza kutizama, ufurahi. Sasa huna furaha. Unajua kwanza jambo la ndoa, ili ushiriki lazima uwe na furaha. Sasa ule ni jambo la furaha.
Naam.
Lazima uwe na furaha, una relax, unatabasamu, mnacheka, mnazungumza maneno haya.
Useme kama kusukumwa.
Tayari uko tayari.
Kafinga.
Yaani mtu uko tayari. Maanake nimechoka mimi.
Naam.
Hakiwezi kiwa kitu hapa bwana. Hakiwezi kiwa kitu kwa sababu hii niko tayari, nimechoka mimi. Hii tayari ishaathiri ubongo, huwezi kufanya kitu hapa. Na hii ni upande wa wanaume. Upande wa wanawake mara nyingi inaweza ikaathiriwa na mambo mengi. Staili anaishi na mumewe, yale magomvi yamwathiri. Wakati mwingine ili aweze kushiriki lazima awe na furaha, ili afurahie kile ambacho kinakuja mbele yake, ndio aweze kupata nafuu ambayo inaweza kumsaidia mume pia kushiriki naye. Sasa anajikuta yule mume anaingia kwake limekuwa kama dudu gani pengine. Maana yake sura yake, tabia zake, kuzungumza naye, hana mazungumzo mazuri kiasi kwamba ikifika kipindi kile kwake imekuwa kama ana, yani kama si mumewe mule ndani, kama Mbabe fulani hivi. Matokeo yake hana raha na jambo hilo. Sasa atakwambia mimi nikitaka pale sijui maumivu makali, sijui nahisi kama nini, lakini angalia hali ikoje. Hii hali inaweza ikawa inachangia mahusiano mabaya ndani ya nyumba, mahusiano mabaya ndani ya ndoa, yanaathiri zile hali za kihisia ambazo zingeweza kumsaidia huyu. Wakati mwingine historia, huyu mwanamke katika historia yake ameanza kuingia katika ndoa bila hiari yake. Amefosi au amefosiwa kuingia katika ndoa. Akakutana na msukosuko wa awali. Wanawake msukosuko wa mwanzo mara nyingi unampa shida sana. Sasa amekutana na ule msukosuko katika hali ambayo kwanza hakuwa anataka, hakuwa na hiari, hakuwa anahitaji lile jambo, kalazimishwa kufanya vile. Akajikuta anachukia jambo hilo mpaka likabakia katika ubongo wake milele. Kila akifikia jambo hilo akili yake haitaki kulifurahia. Huyu ameathirika kisaikolojia pia. Anatakiwa apate mtu wa kumfanyia counseling. Inawezekana akifanyiwa ushauri na saa, inawezekana kabisa akarudi katika hali ya kawaida.
Shauri
Tuna watu ambao unakuta kwamba wanakuja amekata tamaa kabisa, lakini unakuja kumbe ni yale mahusiano tu yakitengenezwa tu, anarudi kawaida, anakuwa sawa sawa. Mume awe na utayari wa kurudi kuwa sawa sawa na mkewe. Kwani wakati ule mnazungumza kimya kimya huko ili mje mpeleke taarifa mle mkae. Mbona mlikuwa mnachekeana, mlikuwa mnatabasamu, mnazungumza vizuri, lugha tamtamu, na kununuliana vitu vya thamani. Inakuwaje? Hivi kuna magomvi makubwa kiasi gani mpaka mmekuwa maadui? Sasa uadui ule mpaka inafika mahali sasa mpaka miili yenu inakosa haki zake kwa sababu ya uadui ulio baina yenu. Kisha mnamsingizia shetani, msingizia jini. Hamna jini bwana. Hapa ni wewe na mkeo, mkae sawa sawa, mrekebishe mambo. Hebu kaa wewe, jaribu kuondosha zile stress kwa mkeo. Leo umemletea kizawadi, kwambia mke wangu achana na yale bwana. Kaleta kizawadi hiki, mara ukaleta hiki, mara ukamzungumzia maneno mazuri, mara nini, mara viko yale bwana mke wangu. Hem, jaribu kubadili ile system ya kukunja kunja uso ile nani, kunjia uso huko wafanyakazi wenzako, wanaume wenzako huko mkibeba magunia yenu, mkibeba viroba, vipolo, mkibeba mikungu ya ndizi kule, kunjianeni uso huko. Afu ukifika kwa mumeo, kwa mkeo, badilika sasa, kuwa mtu mwingine kabisa. Muonyeshe mapenzi, lugha nzuri, lugha tamu, maneno matamu, na hata una kipipi. Kwani zawadi zenyewe kubwa basi? Unaweza kama mbeba pipi tu ya shilingi 100, shilingi 50.
200 tu.
Ukampelekea pale, mke wangu zawadi hapa. Zawadi ya toka lini ukaletea zawadi? Ndio leo mke wangu, ndio mara ya mwanzo hii basi. Tufanye ndio mwanzo. Basi yamepita tena. Mtafuta lugha hizi. Mmoja awe mjinga kama anavyosema yeye, mmoja awe mjinga ili kutengeneza, afu baadaye uje uniambie ule ugonjwa umepona, upo bado au umeondoka. Kuna watu hupoa maradhi yao kwa njia hii tu bila kula dawa yoyote. Wallahi, jaribu kufanya haya maradhi, sijui jini mahaba, jini sijui nini, haya yataondoka yenyewe ikiwa kama wewe mwenyewe kwanza utakuwa na utayari. Ama ni mke ni mkorofi, abadilike ili mume naye awe sawa. Ama mume ndio mkorofi, abadilike ili mke naye awe sawa. Alafu mkae muonyeshe ile furaha mliokuwa nayo mwanzo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ikiwa wewe una hisia, kwa nini basi pale kwa mkeo hayakai sawa, alafu ukiconcentrate kwa yule Mwajuma ambaye sio, hamna uhusiano wote, mbona mambo yanakuja? Ni kuonyesha kwamba yule hamna ugomvi. Huyu ambaye hamko sawa ndio mambo yanakataa, lakini yule hamna mgomvi, basi hata mkeo ukitengeneza ule ugomvi ukaondoka pia itakuwa hivyo hivyo.
Kuna kauli utasikia Dr. Abu Awadh anasema akiwa labda mumewe hayupo au mkewe hayupo, anamtamani, mambo yanakuwa vizuri, lakini akiwepo magomvi na namna kama hayo.
Tumefanya, yani kilichofanyika ni kwamba yale mazoea tumeyafanya ndio ndoa zetu. Yani watu wamekaa fika mahali wamezoeana.
Naam,
Kwa hiyo mtu anajenga mazoea, anafanya ndio ndoa yake. Hakuna mazoea, hakuna kuzoeana.
maanake anaishi na mwenzio kama zoea.
Yale mliokuwa mkionyeshana mwanzo, endeleeni kuonyeshana, kwa sababu hayo ndio yanayojenga hiyo nyumba. Mkijaribu kutengeneza mfumo wa mazoea, mmoja akajifanya mimi tushazoeana sana, kwa hiyo sina haja ya kufanya jingine lile na lile. Huyu anahisi kwa sababu binadamu anatamani kufanyiwa wema, awe mwanamke au mwanaume.
Siku zote mwanadamu anatamani kufanyiwa wema. Sasa unapofanya wema japo mdogo, akawa kauzoea ule wema, siku ukiuacha ukauondosha ule wema wako, na moyo unaanza kuingia, unaingia kutu, anaanza kuingia kutu ndani ya moyo. Kwa hiyo kidogo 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 kidogo, mwisho ile kutu inaenea, unajikuta kwamba sasa kutu na maana ya rasti
Naam.
Sasa matokeo yake inafika mahala kwamba huyu ule uadui sasa unaongezeka kidogo kidogo. Ilikuwa ni nini? Nilikuwa nimezoea mume akija, pengine akija anaona anakaribishwa, anasogezewa kiti, au kama ni hakuna kiti pengine ni chini pale panasogezwa kimto, hebu kaa hapa mume wangu na nini. Alafu anajikuta sasa akifika hakuna kiti kinachowekwa, hakuna kimto kinachosogezwa. Sasa na wewe si utafute mahali ukae. Yaani ile tena kaa hapa mume wangu na kiti hakuna tena. Si utafute mahali ukae. Haya mke wangu anaenda anatafuta anakaa. Ile hali inakwenda huku anatamani kama, na wengine hasemi sasa kwamba kwa nini mbona yale hayawi tena. Sasa mke, mambo madogo tu yale, kwani tushazoeana tena. Haweki kile kiti tena, haweki ule mto tena. Ile ndio inaanza kuleta athari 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 athari. Mwisho anasema kuna jini mahaba. Hakuna jini mahaba. Kama ni jini mahaba basi ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio jini mahaba. Manake hata kule usingizini anakuota wewe huyo huyo. Manake wengine anasema mimi nilikuwa si afunkia wewe usingizini mule yule yule mume wangu. Kwa hiyo ina maana yule yule mume wako basi jini mahaba wewe mwenyewe. Kwa sababu ndio yeye yule yule, ina maana ile tafsira kwamba ingekuwaje ndio yule yule. Kwa nini kule usingizini anakaa sawa? Shetani ameupamba uadui kwenu, alafu anatengeneza hali fulani. Allah anakuja kutengeneza uwepesi ndani ya usingizi wenu, lakini athari hii sehemu kubwa inatokana na mahusiano mabaya, sio kuwa na jini mahaba wala kuwa na jini mchawi. Ni mahusiano mabaya kuanzia kule nilivyoanza, mfumo wa kazi, concentration, uchovu, baadhi ya maradhi ndio yanayoweza akachangia kuathiri mifumo ya mashirikiano katika ndoa, na haya yanaweza yakasababisha hizo hali kwamba ndani ya usingizi wako mwili wako, kwa sababu bado una uwezo, bado una mahitaji, utaota, yatashirikiana ndani ya usingizi. Ubongo unatengeneza zile taswira. Allah ametuumba hivyo, anatufanyia wepesi ndani ya usingizi, mambo yanakuwa, lakini usimsingizie shetani. Badilisha mfumo wako alafu uone kuna mambo yatarekebishika. Hakuna cha jini mahaba. Jini mahaba akiwepo kweli pia itajulikana, kwa sababu wana wale akiwepo kweli inajulikana haswa kwamba huyu kweli ni yeye. Lakini sehemu kubwa wanaokuja wakakwambia jini mahaba, sehemu kubwa sio jini mahaba. Kuna watu wengine unakuta kwamba anashindwa kushiriki tendo la ndoa kwa sababu ana tatizo la umeng'enyaji wa chakula chake. Anakula chakula tu hapati choo, anakula chakula kiuno kinauma, mgongo unauma, nini nauma. Matokeo yake hawezi kushiriki tendo la ndoa. Kwa nini? Ameathirika nerves, mishipa ya fahamu ambayo inatoka katika mlalo wa chini wa tumbo kwenda katika uti wa mgongo peleke katika, haifanyi kazi sawa sawa, imegandamizwa na matakataka. Kwa hiyo huyu mtu anaweza kusema kwamba mimi nina jini mahaba. Hapana, ni tatizo hili, haya maradhi. Wengine wana henia zimewasababisha hivyo. Kwa hiyo mimi na mchango wangu, mtu anaweza kusema huyu sasa hivi mada zake kubwa ndio hizo, anapinga majini kwamba hakuna majini, hakuna uchawi. Mimi najaribu kurekebisha kwa sababu kumekuwa na dhana hii kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba sasa watu wamekuwa tena hawatibu maradhi halisi, wanakimbilia shortcut ya kuwa na jini, kuwa na uchawi. Matokeo yake yale maradhi halisi yanabaki yanamtesa mtu, hapoi, kwa sababu hiyo jini hayupo, maradhi sio ya jini. Ataendelea kusomewa ili aondoke jini ambaye hayupo, ataendelea kupewa dawa ili aondoke uchawi ambao haupo. Kwa hiyo matokeo yake maradhi yataendelea kuwepo tu. Yule shetani anaingia kwa visingizio, yule atafanyafanya vimichezochezo pale, kupandisha pandisha uongo uongo pale. Matokeo yake mtu atakuwa bize kwa kuona mbona anapanda panda, si yule hausiki.
Yule anajifanya tu ili kukupotezea muda, kama anacheza na akili yako kupoteza time zako, lakini wewe unayo maradhi ambayo nenda kwa tabibu ambaye ni atajaribu kuhoji vizuri, aangalie una kasoro gani katika maumbile. Usiniambie habari ya jini, niambie unaumwa vipi, niambie una matatizo gani, nini kwenye mwili wako kinakusumbua, niambie. Sikojoi, mkojo hautoki, nikikojoa mkojo unagoma, au unatoka haumaliziki, kiuno kinauma, najua. Kwa hiyo mimi nimeambiwa na jini mara hamna. Hichi kina hichi mkojo sijui hautoki huu, unagoma huu, sijui kiuno kinauma, sijui upati huu ndio ugonjwa ulipo. Utibiwe huu ugonjwa huu, afu uangalie kama mambo hayakai sawa. Kwa hiyo hili ni tatizo sugu ambalo limekuwa likitushughulisha sana, likiwashughulisha wengi kiasi kwamba sasa watu wamekuwa hawatibu maradhi halisi. Wamerahisisha kwa jini, jini uchawi, jini uchawi, jini uchawi, husda. Hayo ndio yaliyobakia sasa. Watu we uchawi, we jini, we husda. Ina maana huyu hana maradhi mengine, hana matatizo mengine huyu. Acheni bana, acheni bana. Kwa hiyo haya mambo yako kwetu si Waswahili tu haya, jini, uchawi, husda, Waswahili tu haya. Kwani haya majini yako Afrika tu haya? Haya majini si yako kila mahali duniani? Kwa nini sisi ndio tuna shida sana hizi? Sisi tuna matatizo, tuna maradhi, tutibiwe haya maradhi, alafu tuangalie kama hatutakaa sawa. Atibiwe yale maradhi tu. Huyo jini achana naye. Huyu jini huyu endelea na rukia zake, endelea na hizo dawa zake, endelea kufanya hizo. Lakini kwanza angalia ugonjwa unaomsumbua, kama na yeye ishughulikie henia yake. Kama kuna mafarakano ndani ya nyumba ambayo yanasababisha, hebu azungumza nao, rekebisha saikolojia za akili zao hawa. Wanaweza wakafika mahali wakakaa vizuri na ndoa zikaendelea vizuri. Na jini mahaba hapo hatochukua nafasi tena. Angalia hata hao majini mahaba. Ukisoma katika vitabu vya tiba, kama sijakosea ni Asarimul Batar au kitabu gani nimewahi kukisoma, nimesoma katika moja ya njia, katika namna ya ilaji, namna ya tiba ya watu wenye tatizo la jini mahaba. Ikiwa ni mwanamume ana tatizo la jini mahaba, basi ajitahidi sana kuwa karibu na mkewe, na kama ni mke basi ajitahidi sana kuwa karibu na mumewe. Hii itasaidia kupunguza misukosuko ya jini mahaba. Unajua hekima ya shekhe pale? Hekima ya shekhe umeifahamu?
Ni ipi?
Ikiwa mwanaume ana jini mahaba au mwanamke ana jini mahaba, basi ajitahidi kuwa karibu na mwenzake. Yaani ajilazimishe, hata kama hajilazimishe hivyo hivyo, mwisho ile jini mahaba mwenyewe ataondoka. Hapa anazungumzia mwandishi katika kitabu Asarimul Batar. Sasa Asarimul Batar ni kitabu katika vitabu vya tiba. Sasa kuonyesha kwamba nini alikusudia, ukiwa utajikurubisha kila wakati, ina maana ile hali ambayo inabaki alafu usingizini ndio ije, haitokuwepo kwa sababu unaimalizia huku huku nje. Wewe na mkeo mnamaliza huku, iwe kwa hiari au kwa lazima, hivyo hivyo mnalazimisha, mnaenda mwisho itaishia nje. Kwa hiyo mnavokusanya ile hali hamuishughulikii, ndio inayokuja kusumbua usingizini, ukasema jini mahaba. Sawa?
Laiti kama kila ukiwa karibu ndo ile yale matokeo usingizini yatatokea pale.
Yanapotelea hapa kwa sababu kila nasema lazimisha kuwa karibu na mke au na mume. Hata ikiwaje, fanye hivyo hivyo itakavyokuwa, alimdai kitoke kile kinachotakiwa kitoke. Fanye hivyo. Huyu jini mahaba automatic usingizini hatokuja. Kwa nini? Kwa sababu jini mahaba ni ile athari mwenyewe ambayo unakuwa huitoi katika hali ya kawaida, inakuja kukusumbua usingizini. Sasa kama ukilazimisha kutoka huku usingizini haipo. Sawa? Na sisi tumetengeneza Biwax. Biwax ni katika product yetu inawasaidia sana watu. Kwa sababu nazungumza hivi kwamba wewe unawezekana pia unasema mi bwana hata hivyo nikijaribu jaribu nini nini, hebu paka ile Biwax uone mambo na nani. Tumia Biwax ile.
Naam.
Alafu uone kama